Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo. Mameneja wa kigeni wanaonuia kuwakilisha wanariadha wa Kenya sasa watahitajika kujisajili na afisa mkuu wa usajili wa michezo, ikiwa njia mojawapo ya kukabiliana na ueneaji wa matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Kamati ya uchunguzi wa matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku iliwasilisha rasmi ripoti yake mapema hii leo.
Baada ya uchunguzi wa kina kuhusiana na madai ya matumizi ya dawa za kusisimua misuli miongoni mwa wanariadha wengi nchini, kamati iliyotwikwa jukumu hilo chini ya uongozi wa Daktari Moni Wekesa hatimaye imewasilisha ripoti yake.
Our report shows that the use of prohibited substances in Kenya is quite rampant, and this cuts across all sports.
Kwenye harakati zake, kamati hiyo ilitembelea maeneo tofauti tofauti hapa nchini na vilevile kuwahoji zaidi ya watu 1,000 wakiwemo wachezaji wa michezo tofauti tofauti kama vile soka, raga, riadha na kadhalika. Wanamichezo wengi hata hivyo wanasemekana kutumia dawa za kusisimua misuli bila kukusudia, huku maejenti wa kigeni wakilaumiwa kwa kuwashawishi wanariadha wengi chipukizi.
A few cases were confirmed in the report to be engaged in the vice of doping. And some of them are aided and abetted by professionals, such as doctors, managers, and agents. Agents are the dark horses in all this.
Kufuatia madai haya, mameneja wa kigeni watahitajika kupitia kwa afisi ya usajili wa vyama vya michezo, huku idara ya uhamiaji ikitarajiwa kushirikiana na wizara ya michezo kuwanasa wale wasio na nia kuendeleza michezo kwa njia inayofaa.
If you're handling our athletes, who when they mess up, the problem is national. We need to vet you. We need to know who you are. We need to know your background. We need to know which athletes you handle.
Zaidi ya wanariadha 32 kutoka humu nchini wamepigwa marufuku na shirikisho la riadha duniani IAAF kwa kutumia dawa za kusisimua misuli katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Lynn Wachira, KTN Michezo.